Mtajiuliza sijani mtoto na ako mkono kipande na kipara joni hivi vitu viwili vinanitokea.
Ndio.
Ningaliki mtoto Uvira ili watu ilikuwa vita songa mbele. Mavita mingi nilikuwa nalala bamere wakatoka nje, mimi bakanyacha mie niko nalala tena, nilikuwa kama mtoto. Ye bakapiga tu pa bombe ikafika pale bo ikasambula. Ndio nikakuwa hivi ika hapa hivi pakaharibika na hapa nako ilifuba ba.
Mwiriwe mwiriwe nshuti bavandimwe badukurikirana kuri channel zacu Uvira Iwacu TV, turabasuhuje mwebwe mwese, aho bukeye tubahaye mwaramutse, aho bwije tubahaye mwiriwe. Imbere yacu dufite umutumirwa, ni umuntu utumva ururimi rw'Ikinyamulenge, ariko turagerageza kuganira nawe mu rurimi rw'Igiswahili kugira ngo abashe kumva ibyo tuvuga. Jambo ndugu yetu.
Jambo.
Mbele ya yote tunasalimia watu na kujitambulisha kama we ni nani.
Jambo, jambo kwa wote. Jina langu naitwa Kitumaini Bisandi.
Angalia mzuri kwenye kamera.
Jina langu naitwa Kitumaini Bisandi.
Endelea, endelea, njoo vile unamaliza. Unaishi wapi?
Mimi naishi Msende.
Endelea.
Kwene mimi nilitoka hapa tuko Mkambi. Kwene mimi nilitoka Uvira.
Ulitoka Ulitoka Uvira.
Uvira. Ndio.
Ndugu yetu, tunafurahi sana kuwa pamoja na wewe hapa. Umetuambia kama uko na ushuhuda ambao utatufikishia mahali hapa.
Ndio.
Na tunakuona uko na mkono moya, iko sawa, uko na habari ya mingi ambayo utaambia watu wenyewe wanakusikiliza.
Ndio.
Kwa machache unaweza jieleza?
Kwa machache ndio. Merci sana kunipatia kalor. Palor. Aha. Mi natawa.
Ongea.
Sasa sababu mnaniona hivyo mtajiuliza. Sijani mtoto na ako mkono kipande na kipara. Joni hivi vitu viwili vinanitokea.
Ndio.
Ningaliki mtoto Uvira. Ili watu ilikuwa vita songa mbele. Mavita mingi nilikuwa nalala. Bamere wakatoka nje. Mimi bakanyacha mie niko nalala tena, nilikuwa kama mtoto. Ye bakapiga tu pa bombe ikafika pale bo ikasambula. Ndio nikakuwa hivi ika hapa hivi pakaharibika na hapa nako ilifuba babitoshi bitaozeana, ndo niko hivi.
Ndio. Kwa mafupi ndo gisi unasema vile. Sasa wakati hiyo bombe imepiga nyumba yenu, wewe tu njo umeumia wala wengine vilikuwa mwenu mlikuwa watoto, unasema mko watoto wa mingi. Iliendeka juu wengine viliendeka
Au watoto au watoto walilombaka choo kubwa. Ilifo bamere babafate bakatoka bote bakanyacha mimi nalala juu niko bebe nilikuwa nanyonya. Bakanyacha bakaenda kuenda tu ikapita kiasi bom ikadema pale kwa ile nyumba.
Ndio.
Mie peke ndo nililumiaka hivi bomu ndo ikafika pale karipua. Alhamdulillah, ndo na mie bomu sinakuwa natupa mtu.
Ndio.
Ikanitupa chini. Na mimi nikaanza lia singali bebe watoto banaliaka nganga na mera kanikimbizia hospitali. Ndo wakaanza nitunza vya hivyo.
Sasa hiyo wakati ambao bombe imepiga, balikuweka mu hospitali gani? Maana ulitunziwaka tu pale pale Uvira?
Pale pale ku General.
Kisha wazazi yako ulikuwa na baba yako?
Hapo baba angali.
Na mama alikuwa angali?
Mama ako, baba ndo angali hapo.
Sasa hiyo wakati bombe ilipiga munyumba yenu wakakutanisha mkono mmoja ilisha katika. Bilendekaka bazazi yako ebo walikuwa nabo pale bote wawili?
Wote walikuwa pale.
Bote walikuwa pale. Sawa sawa, pole sana ndugu yetu. Ni huzuni sana kuona mtoto saa wewe ukwe kilema. Vinahuzunisha sana. Tunakupongeza sana.
Ndio.
Wakati yenyewe ulikomalaka, donc wakati yenyewe ulikuwa uko na akili, sasa ulikuwa unaona wengine watoto biko na mikono mbili, wewe uko na moyo, ulikuwa unajisikia
Bien tu.
Ulikuwa unajisikia bien, maana ulikuwa ushaona ni kawaida. Sawa sawa. Kuna watu walikuwa wanakupongeza wakwambie wane ilikuwa hivi, ilikuwa hivi.
Mamangu.
Mamako alikuwa anakuexplikia anakuambia historia yote gisi Gisi viliendeka.
nilivyo.
Kwa sasa uko na miaka ngapi?
Kwa sasa ni wa Kenza.
Kwa sasa uko na Kenza. Sawa sawa. Sasa kuko makazi ambayo unawezaka kufanya?
Pako makazi wene nawezaka kufanya.
Sawa, makazi gani hivi?
Sasa hivi makazi tuseme tu kwa kifupi ya kuikala tu chini. Kwa mfano biashara biko kisha mimi naikala naanza churuza.
Unaanza churuza. Hiyo mkono naona nakamata telefoni vizuri. Sasa kwa gisi na inatumikaka? Naisha kwa vile. Inakuwa tu explique kwa mafupi tuonyeshe gisi
inatumikaka tu bien. Sasa unataka nyangula kitu tutatumikisha na mikono mbili. Na mimi nanyangula hivi.
Hivi.
Sasa hii mkono itapatia huyu ibani na banaka hivi.
Ifanye hivi tuangalie.
Hivi.
Sawa sawa, naona kabisa. Pole sana ndugu yetu. Sasa nini ambao unaweza ambia watu wenyewe wanatusikiliza hapa? Unaweza waomba nini? Unaweza waomba nini? Naona huko kilema na haujiwezi maana yake kwa mafupi. Unaweza waomba nini watu wenyewe wanakusikiliza?
Mimi naomba tu wanisaidie tu chochote walivyo, chochote tu.
Nshuti bavandimwe, mwumvise ukuntu uyu muhungu avuze ngo abantu bamufashe, abantu bamufashe kuko nivyo bizima cyane. Murabona ni ikimuga ntashoboye. Wenyewe wanakusikiliza, unaweza waambia wakusaidie. Nimero pale chini kusudi watu waione, itakuwa vizuri sana. Ndugu yetu tunakupatia pole sana. Wazazi yako kwa saa hii biko wapi?
Sina mzazi.
Hauna mzazi? Juu ya nini hauna mzazi? Viendeka?
Mzazi alibakia.
Alibakia wapi?
Kongo.
Alibakia Kongo. Maana yake iko me amuko pamoja naye. Ndio ulitasema vile. Sasa mnaongeaka naye?
Ate.
Hamuongeake naye? Hata bandugu waongeake nabo, hauna bandugu wenyewe mnaongeaka nabo?
Hakuna.
Hakuna? Sasa hapa kwenye unaishi kwa nani?
Mimi hapa naishi mwenyewe.
Naishi mwenyewe? Maana unaishi mnyumba yako, unakulaka hivi inaendeka juu kule juu nani?
Kukula.
Juu pate vya kukula, juu pate vya kuvala, vinakuwaka hayo vinaendeka kae.
Vya kuvala mimi peke ndo najitafutiaka.
Unaweza kufanya kazi?
Eh.
Vya kukula.
Vya kukula nendaka kwa jirani wetu alikuwa Kakongo.
Sawa sawa. Tunasikia pole sana. Unaamini Mungu kama anaweza kusaidia?
Bien.
Na unatoka mwa hiyo maisha?
Bien.
Unaingiaka kanisa?
Ndio.
Unayua omba mzuri na unaombaka?
Bien.
Unaweza omba kisha tusikie kama unaweza viweza. Hawezi weza. Kitumaini anasema kama hawezi weza me ujizoeze kuomba Mungu, kunaomba Mungu. Mungu ndo mwenye analeaka yatima, Mungu ndo mwenye anaangaliaka batoto wenye abajiwezi, Mungu ndo mwenye anaangaliaka kila mtu, Kwa hiyo tunafurahi sana kwa kukuya kwako hapa.
kila kitu.
Watu wenyewe wanakusikia, tutatia nimero pale chini, mwenye atajisikia kukusaidia Atakusaidia. Abantu bifuza kumufasha uyu muhungu, barabona nimero hepfo, baraza kuzishyiraho kugira ngo abantu bazamufashe. Abaye mu buzima bubi, namwe mwabyumvise. Kuri ubwo turangije ikiganiro cyacu hano. Abantu gusa bagerageze bashigikire channel yacu, bayishigikire kandi s'abonner, ndetse banayipartage n'ahandi, muyisangize abandi bantu kugira ngo ubuhamya bukomeze bukwirakwire ahantu hose. Buriya gusangiza ikintu ukagisangiza abandi bantu biza bifasha cyane kandi bikaba byiza cyane. Kuri ubwo turabashimiye. Ndugu yetu, tunakushukuru sana kwa muda yako ambao unatupatia hapa.
Ndio.
Asante sana.
Five.